Yes, Prosper TV, mwendelezo wa habari zile ambazo zinaendelea na kubwa zaidi, mnyama Simba kutinga hatua ya nusu fainali. Imekuwa ni kama ndoto hivi, kama watu wanaota, ila ndiyo uhalisia. Atatueleza hapa kwa majina anaitwa nani. Kwanza habari za muda huu.
Safi ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Thomas Partey.
Unatokea wapi wewe kwa?
Natokea hapa Dar.
Dar es Salaam maeneo gani?
Magomeni hapa.
Okay, sasa umeitazama Simba kwa namna venye imecheza leo. Ni kama almanusura hivi tuishie robo finali tena kwa mara nyingine.
Ni mchezo kwa sababu jamaa na hao walikuja lazima waweze kupata hata goli ili watupe mlima zaidi.
Yeah. Yeah.
Unanifahamu? Kwa hiyo baada ya kufunga goli mbili na sisi wenyewe tukacheza kwa technique, kwa tahadhari, hatukufunguka tena. Ndio maana ukaona kipindi cha pili mchezo kidogo umepoa.
Wakati mnaingia katika tukio la presha kama lile, mkiwa mna kumbukumbu mbaya, mlishawahi kuondolewa kwa mikwaju ya penalty. Hii mlifikiria kama tunaweza tukavuka au inaweza kajirudia yale?
Siku zote penalti hazina mwenyewe. Alafu raundi hii hapa pia tuna wachezaji baadhi wapya. Kwa hiyo kidogo walitushawishi kwenye penalti, kama mchezaji kama Ahoua, hata Elia Mpanzu, hata goalkeeper Musa Pimpin Kamara.
Anachokifanya leo
Yes kabisa, fantastic.
Best goalkeeper. Tunashuhudia wakati anakwenda kupiga Kibu Dennis, baadhi ya watu walinamisha nyuso chini na wengine wakashika vichwa wakiwa hawana imani na matumaini kama penalti ile itakwenda kujaa kwenye neti.
Kwanza penalti haina mchezaji kama huyu mzuri au huyu mbaya. Mchezaji huwa haina penalti, haina mwenyewe. Mchezaji yoyote anaweza akapiga akakosa, na mchezaji yoyote anaweza akapiga akapata. Hata ile penalti ya Ahoua goalkeeper alikuwa tayari kucheza, na ndio mpigaji wetu mzuri. Ile kwa sababu watu pengine bado tu ile maneno Kibu nini, ndio maana ukakuta vile pressure.
Okay, shukrani. Sasa waambie neno moja wana Simba Sports Club waliojitokeza katika uwanja kuiunga mkono timu yao mpaka kuhakikisha tunavuka kuingia hatua ya nusu fainali ambayo ilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu.
Mashabiki wa Simba kwanza na hapa hongera, wamekuja kwa wingi licha ya kuwa ni siku ya kazi, lakini wamekusanyika kwa wingi, unanifahamu. Kwa hiyo pia maana yake tunawaomba, maana yake hata nusu finali tunaangalia leo kati ya Zamalek au nani atakayeingia pia kwa Mkapa hapa. Nafikiri mechi ya mwanzo tunaanza nyumbani, tuje hapa hapa.
Okay, shukrani Mwamba, nikutakia safari njema, usiku mwema na nikupongeze kwa ushindi.
Asante sana.
Nina Mwamba hapa upande wa pili na atatueleza. Mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi mechi ilikuwa ngumu?
Mechi ilikuwa rahisi, sema tu wale jamaa walijiangusha sana. Yeah, lakini mechi ilikuwa rahisi. Tunataka tumalize kipindi cha kwanza goli tatu fresh.
Lakini imeonekana kukosa nafasi nyingi. Hii inaonyesha wazi kuwa finishing ya eneo la umaliziaji kwa Simba bado linahitaji marekebisho.
Pale kocha bwana pale wanamchanganya wale mafuadi wawili, wote wawili wanamchanganya, nani aanze nani aanze. Siku nyingine anakuwa huyu, siku nyingine anakuwa huyu. Lakini leo Mkwala kacheza fresh yani, Fresh kabisa.
Kacheza fresh.
Fresh.
Anastahili kuendelea katika mechi zijazo.
Yeah, anatakiwa aanze kwa sababu ana tabia ya kuwatawanya mabeki.
Kuwagawanya.
Yeah.
Umeiona vipi performance ya Musa Pimpin Kamara ambaye ameonekana
Yule mwanangu yule si nisemaje yani. Ile chuma.
nyanda la boli linazichukua
Ile nyanda. Ile inachukua hapo pale kwa majeruhi yani.
yule. Kwa kifupi tuseme kwenye hatua ya mikwaju penalty, Musa Kamara ndiye aliyepeleka Simba hatua nusu finali
Ya.
Amecheza ngapi vile? Amecheza ngapi?
Mbili. Mbili kama kawaida. Alafu unajua anacheza kwa miguu.
Zamani.
Fresh. Moja kaitoa miguu, moja katoa kabisa. Fresh.
Na kuna moja alipata hiyo.
Ile mwanangu ilikuwa ya pili ile.
Okay. Neno sasa kwa wale wapinzani wenu ambao walisema kuwa hamwezi kwenda hatua ya nusu finali.
Sasa hii tumeenda. Hii tumeenda. Fresh kabisa tumeenda.
Unawaambiaje sasa?
Yaani wao kila siku ndio itakuwa hivyo hivyo tu, ila sisi fresh tumeenda. Na hao wameumia.
Wameumia.
Balaa, kuna wimbo pale unaitwa wivu, unajua wivu eh?
Wivu.
Ule ndio wivu.
Sana.
Wala wivu wa jamaa balaa. Alafu sisi tuliwaambia hii mechi asisogee mtu. Angesogea mtu. Balaa. Angesogea mtu shughuli ingekuwa nyingine. Tayari wamejua.
Ila Waarabu wanakela kwa namna venye wanalala ilikuwa ni
Na sisi tuna wenyewe Waarabu. Sisi Waarabu sisi. Sisi wenyewe Waarabu. Alafu pale ilikuwa goli la mwisho tungepata tungejua sisi Waarabu au Waswahili.
Wakati inakwenda katika hatua ya upigaji mikwaju ya penalty, kichwa chenu nyinyi kama mashabiki wa Simba mkiwa mna kumbukumbu kuondolewa zaidi ya mara moja kwenye mashindano ya CAF, hii wakati mnakwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty mlikuwa mnafikiria vipi ama vichwa vyenu vilikuwa vinaona?
Na wale tulikuwa tunafikiria kwanza wale jamaa wale wana historia nyingi sana sisi. Wakija kwetu sisi lazima mvua inyeshe, yani lazima iwe hivyo, lazima tuchezane penalti hivyo yani. Lakini tukaona hii itajirudia tena, lakini kwa sababu tulishaweka tunavuka, basi tunavuka.
Okay.
Kivyovyote.
Shukrani sana.
Hapo hamna.
Pamoja. Bana, huyo ni mshabiki wa Simba Sports Club akitamba na akitema nyongo hapa kupitia Prosper TV, na tulikuwa tukizungumza kwa yale ambayo yametokea katika mchezo huu, na kongwe kubwa na shukrani zikipelekwa kwa Musa Pimpin Kamara, mlinda mlango wa Simba Sports Club ambaye amekuwa chagizo ama sababu kuu ya kuifanya Simba iende hatua ya nusu
Kikubwa tumevuka. Tunamtaka Zamalek aje.
Tunamtaka Zamalek sasa.
fainali. Kilio cha wanasimba walio wengi hivi sasa kimekuwa ni furaha.
Tunamtaka Zamalek.
Walililia sana kwenda nusu fainali, tunapozungumza tumevuka na sasa wako nusu fainali, wanavyodai wanamtaka yoyote atakayejitangaza mbele
Tumeshavuka. Zamalek aje. Zamalek.
hatua ya fainali. Wana Simba popote uliko, jipige kifua.
Zamalek. Tunamtaka Zamalek kiongozi.
Langu jina Njiva Osman, sina la ziada kutokea hapa.
Tunamtaka Zamalek.
Kikubwa bwana, nikwambie wewe ambaye unatufuatilia, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele.
Zamalek. Tunamtaka Zamalek.
Unamtaka Zamalek?
Zamalek namtaka Zamalek.
Kwa nini unamtaka Zamalek?
Nimemtafuta miaka mingi sana. Sijampata. Kwa hivyo safari hii namtaka Zamalek.
Unamtaka Zamalek?
Namtaka Zamalek.
Maana Zamalek ile ni wa moto, yule Mwarabu wa moto.
Sawa, mimi sinaenda kwake. Na namulia pale pale kwake nyumbani kwake. Nikija hapa mimi namchinjia hapa hapa nyumbani.
Mbona Almasi tu timu ndogo imekufunga?
Sawa, Al Masry sawa, sio timu ndogo sana sidhani. Lakini wale wana mbinu. Mbinu zao ndio zimeishia hapa.
Waambie sasa neno watani wako Young Africans wale walisema hauwezi kufuzu.
Unajua ndio maana tumewaambia watu wa Yanga wakae nyumbani na familia zao. Sawa, wakae nyumbani na familia zao. Watuachie mechi yetu leo. Na kweli wametuachia mechi yetu.
Okay, shukrani sana. Na nikutakie usiku mwema na safari njema kwa ujumla.
Kwa jina mimi naitwa Richard Mshingi.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club.
Tumevuka, tunaenda nusu finali. Sema tuna makosa, lazima tuambiane ukweli.
Makosa yapi?
Mwalimu kabana kikosi, kikosi kimekuwa finyu sana. Ukiondoa first 11 hana backup nyingine ya nje, mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu. Anashindwa kuamini wachezaji wake. Mukwala leo kamprove hapa. Ugenini alimwamini Ateba, Ateba hajafanya kitu. Mukwala kampa matokeo hapa Mukwala. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kuwaamini wachezaji, asikibane kikosi, siku atashindwa kupata matokeo ya kweli. Tumeenda kwenye matuta.
Salamu hizi zimfikie Fadlu Davids.
Back again.
Unasema salamu hizi zimfikie Fadlu Davids.
Mwalimu aelewe kwamba anabana kikosi, hawaamini wachezaji. Tulikuwa tunaona michuano ya Champions League ya CAF, Chasambi aisha kufunga hadi goli hapa. Lakini mwalimu hawaamini wale wengine.
Barua ni barua.
Barua naye yupo. Al Tripoli walikufa kwenye miguu ya Barua. Leo Barua hachezi, Chasambi hachezi. Wanatakiwa wachezaji waaminiwe ili tuwe na kikosi kipana.
Yaani
Watu wajue.
Kwenye upande wa mema ambao wamefanya Simba, kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Fantastic. Kitendo cha kusawazisha goli mbili kipindi cha kwanza ndio hii furaha, yani superb, hakuna superb kabisa.
Walau muda mfupi kumzungumzia Musa Pimpin Kamara.
Ukimwondoa golikipa wa Mamelodi Afrika hii Pimpin Kamara. Afrika hii hakuna, hakuna blaza. Afrika hakuna, hatuzungumzii Tanzania. Hakuna mchezaji wa Simba unayemzungumzia kwa Tanzania. Mchezaji wote wa Simba ukimzungumzia, mzungumzie kwenye level ya Afrika, sio Tanzania. Tanzania hakuna anifahamu mchezaji wa Simba.
Wao wanamfananisha na Diarra.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna, hakuna.
Sasa tumevuka kwenda hatua ya nusu fainali. Hatuna pressure kana kwamba tukija kukutana na Zamalek inaweza kuwa ni mtihani.
Sasa nikwambie, Zamalek wakae na Al Masry, wamwalike na Al Ahly, wakae kikao, washauriane ndio waje hapa. Hapa. Waitane wakae, waulizane hapa pakoje. Wamuulize baba yao Al Ahly kwa Mkapa pakoje.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana.